Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Salum Rehani kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anataka kujua mkakati wa serikali kwa ajili ya kuanzisha mfumo wa uagizaji wa viuatilifu kwa pamoja, yaani bulk procurement ukoje. Nataka nimtaarifu Mheshimiwa mbunge, serikali sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho wa mchakato wa kumalizia ili kwa ajili ya uagizaji wa viuatilifu kwa pamoja. Nataka nimhakikishie msimu ujao wa korosho wa kilimo wa 2020-2021 kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi, mfumo huo tutaagiza viuatilifu kwa pamoja kwa kutumia mfumo wa bulk procurement. Swali lake la pili, anataka kujua mkakati wa serikali tuliokuwa nao katika kudhibiti uingizaji nchini wa viuatilifu feki. Sasa hivi tulishawaelekeza taasisi yetu ya TPRI na wako field wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara na ukaguzi wa kushtukiza katika maduka yote ili kubaini viuatilifu ambavyo havina sifa na kuvitoa sokoni na kuchukulia hatua kwa wale walioviingiza. Lakini pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na TRA wanadhibiti mipaka yetu kwa ajili ya kuingiza viuatilifu hivi feki ili kuwalinda wakulima hawa wapate viuatilifu vinavyostahili. Serikali tupo tayari kupeleka miche ya mikorosho kwa bei nafuu kwa wakulima wa wilaya ya Mbinga. Swali la pili, serikali kwa sasa hivi kama tunavyofahamu, deni likivuka mwaka, madeni yote haya serikali yanahamia hazina. Na sasa hivi serikali tuko kwenye hatua za mwisho za kufanya kumalizia uhakiki, na vikundi vyote ambavyo vimemaliza uhakiki vishaanza kulipwa, na hivi ambavyo walivyovitaja vitaanza kulipwa baada ya uhakiki kukamilika.